Na siku za hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kumeibuka mada ya Diamondplatnumz akishindanishwa utajiri wake ama mali zake ambazo anazimiliki dhidi ya mtu ambaye amepata umaarufu kutokana na lifestyle yake. Hapa anamzungumzia ChiefGodlove bana. Sasa tukienda Google bana, na kwa taarifa za watu wengi ambazo zilikuwa zimesambaa ni kwamba Diamondplatnumz ana utajiri wa dola milioni 10 wakati ChiefGodlove anamiliki utajiri wa dola milioni 20. Hizi milioni 20 bana ukiziconvert kwenda kwenye pesa zetu za Kitanzania ambayo inasoma kama bilioni 52 hivi. Nitakukumbusha tu karibuni ChiefGodlove alipata kununua gari mpya ambayo ni ya gharama kweli kweli, almost kama bilioni 1 hivi ikienda kwa ajili ya hilo gari ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameamua kujizawadia bana, na akiwashauri watu waendelee kupambana kwa sababu maisha mazuri yanawezekana na muda wowote mtu unaweza kufika sehemu ambayo ulikuwa unaihitaji ama unaiwaza. Sasa mimi nikaona bana nisiwache hivi hivi, acha nizame Google niangalie nao Google wanasemaje. Google bana, nilipouliza kwamba who is the richest guy between ChiefGodlove na Diamondplatnumz. Wananiandikia hivi: based on the reports, ChiefGodlove is like richer than Diamondplatnumz with a net worth of approximately hiyo dola milioni 20, while Diamondplatnumz net worth is estimated at dola milioni 10. Wanasema Google wenyewe umethibitisha kwamba Diamondplatnumz, I mean ChiefGodlove ni mtu ambaye ana pesa nyingi kumzidi nguli wa mziki wa Bongo Flava. Japokuwa changamoto kubwa ambayo pia watu wanalalamikia ni kwamba ChiefGodlove hajulikani kwanza anamiliki vitu gani, ukiacha na vile vitu ambavyo tunaviona vya kawaida kama magari, na kwa sababu hata sehemu ambayo ChiefGodlove anaishi haifahamiki. Lakini tunatambua nguli wa mziki wa Bongo Flava vitu ambavyo anavimiliki, na ni mtu ambaye amewahi kuingia kwenye listi ya Forbes ile mwaka 2021 kama tajiri ambaye kijana mdogo bana, akiingia kwenye tajiri namba 28 hivi, akitikisa ulimwengu kweli kweli na barani Afrika, namna ambavyo anazidi kupanda kila itwapo leo. Sasa watu wanajiuliza kwa ChiefGodlove, jamaa ana kitu gani ambacho ama anafanya kazi gani inayomuingizia utajiri wa namna hii? Mpaka leo hakuna hata mtu mmoja ambaye anafahamu ChiefGodlove anafanya kitu gani. Zaidi tu anahubiri kuhusu maisha mazuri na mtindo wa maisha ambayo ni wa gharama sana, na akiwashawishi watu waendelee kujiunga na kundi lake ambalo mwenyewe anasema ameliandaa kwa ajili ya kuwabadilisha watu ili wakapate kuishi maisha mazuri. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya Google, japokuwa wenyewe Google wanasema hakuna ripoti za Forbes ambazo zimetoka kati ya ChiefGodlove na Diamondplatnumz, hivyo wanashindwa kuthibitisha moja kwa moja. Kwa hiyo haya ni mawazo tu ambayo yamechukuliwa kutokana na mitandao ya kijamii, namna ambavyo watu wanasema kwenye Instagram, Twitter, Facebook na kila sehemu. Naamini Forbes watakapokuja na listi kamili ya ni nani ambaye anaongoza kuwa na pesa nyingi, yatakuwa ni majibu sahihi sana na wakati mzuri wa kupata majibu ya kwamba nani ni tajiri kati ya Diamondplatnumz ambaye tunamjua kijana wetu bana kutoka hapa hapa nchini Tanzania na ChiefGodlove, kijana ambaye anaonesha makubwa na anaonesha namna ya kupambana na namna ambavyo pesa anatakiwa kutumia. Mwenyewe anajiita mtoto mdogo pesa nyingi. Na mimi nikitoka ripoti ya Forbes tutapata majibu kamili ya kwamba je, Diamondplatnumz wamempiku safari hii ama ChiefGodlove hamna kitu.